Unatambua kama mimi kesho nina safari ya kuelekea kijijini kwa mama. Hivyo natakiwa niandalie nguo zangu mapema kwa ajili ya safari ya kesho.
Sawa mume wangu, mimi mwenyewe ningependa tuende wote, ila ukifika kule naomba uniombee samahani kwa mama, pia uwasalimie sana.
Kuhusu hilo mke wangu usijali, nitalifanyia kazi. Ila ninachokuomba mke wangu, safari ni hatua siku zote. Na hivyo napaswa uwe makini sana katika safari yako. Na usisahau kama mimi nakupenda sana mke wangu. Na safari ndefu sana kati yangu mimi na wewe.
Sawa mume wangu, na mimi nakupenda.
Unataka nifike mpaka wapi?
Yaani nataka nikusindikize mpaka stendi.
Amna. Una kazi nyingi sana za kufanya na wewe mwenyewe kujiandaa kwa ajili ya safari yako.
Ni kweli, maana muda umenitupa mkono. Nikutakie tu safari njema unakoenda, Mwenyezi Mungu akutangulie na ufike salama mume wangu. Maana safari ni hatua.
Mke wangu napenda mboga mara mbili mbili wewe. Yaani umeniaga na huku umeniaga tena.
Sasa basi unajua safari ni hatua.
Okay. Haya mke wangu, nikutakia safari njema.
Haya. Haya, na wewe pia. Haya, bye.
Dada, salama?
Salama kakaangu, shikamoo.
Marahaba, habari za hapa?
Nzuri tu.
Vipi shughuli zinakwendaje?
Shughuli kama kawaida kakaangu.
Zinaenda vizuri? Mimi huko shughuli mlionituma nimeshamaliza kila kitu. Mpaka mziki uko tayari, niku kuja tu hapa. Mimi nimemaliza kila kitu. Sijui nyinyi hapo mmefikia wapi.
Na hapa kila kitu kimeshakamilika. Kilichobakia ni kuni tu, lakini zitakuja jioni.
Hizo sina mashaka, zitapatikana tu. Basi mimi nashukuru kwa hilo kwa sababu umejiandaa, umemaliza na mimi nimemaliza. Hiyo tunangoja kinachofuata.
Na mimi nashukuru sana kaka kwa ushirikiano wako.
Nimefurahi sana.
Asante mjomba.
Umefika.
Nimefika mjomba.
Nashukuru sana. Karibu sana.
Asante mjomba.
Shughuli kesho, wewe umefika leo, ndio umefikia mahala pake hasa.
Sawa mjomba.
Karibu sana.
Mama, shikamoo.
Marahaba baba. Karibu baba.
Kabla ya yote kwanza nataka nikamwone dada yangu. Nimemiss sana. Muda mrefu.
Jarusi mtarajiwa
Bi harusi mtarajiwa naye amekuwa sasa anaolewa.
anataa ndani.
Basi kama kawaida au kama ndoa iko jirani namna hiyo, baki ndani. Huwezi kutembea ovyo.
Yupo ndani?
Yumo ndani dadake.
Hebu ngoja nikamsalimie kwanza mjomba mama.
Haya haya.
Ah.
Haya.
Haya. Mimi nilikuwa nafikiria hawezi kufika. Mjomba asipokuwa shughuli ya dadake asifike.
Shughuli ya dada yake na kazini kule ameomba.
Alafu kule ameomba ruksa, alafu kama kawaida wanatoa na hela wale kule.
Isingewezekana.
Mama.
Isingewezekana.
Kuna kitu gani ambacho kinaendelea?
Baba, ni mipango tu ya harusi.
Hem, njoo kwanza.
Mwanangu mama. Jamani, Janusi wangu mimi. Kaka. Mama.
Kuna barua. Mjomba. Barua. Barua. Kuna barua.
Mimi Janusi. Mama na mtu yoyote atakayesoma barua hii. Naomba asisishwe mtu yoyote juu ya kifo changu. Nimeamua mimi mwenyewe kujiua.
Maamuzi gani Janusi mwanangu?
Na sitaki kusema kwa nini nimeamua kujiua.
Ni mwanangu.
Wewe Janusi.
Kakaangu, ina maana umeshindwa kwenda kumzika dada yako, unazurura tu mitaani kweli kakaangu? Kumbuka yule ni dada yako kama ilivyokuwa mimi. Ina maana hujisikia hata uchungu hata kidogo, au hisi chochote kile katika moyo wako kama umepungukiwa? Kwani umekuwa hivi kakaangu? Amekukosea nini binti wa watu yule kaka? Najisikia uchungu sana, dadangu amefariki. Nilikuwa namtegemea, tulipendana. Hans, umekosea. Hata kama mna makosa yenu, lakini kumbuka yule ndugu yetu na atabaki kuwa ndugu yetu.
Umemaliza?
Siwezi kumaliza, najisikia uchungu sana. Kwani unakuwa hivyo kakaangu? Sababu amekukataa? Mapenzi? Kwani mnataka mpakatishe udugu? Yule ni dada yako, hata kama ilikuwaje. Hivi laiti ningekuwa nimefariki mimi Hans, nimefunikwa ndani, Hans, ungeweza kwenda kufanya mambo yako na kuniacha dada yako? Ungeweza?
Sikia. Mimi nilifikiri kuwa umesimamisha hapa kuna jambo la msingi sana nataka kuniambia mimi. Ndio maana nimesimama hapa nikusikilize. Lakini kumbe unaniambia jambo ambalo mimi hata sielewi. Hivi kwa mfano mimi niache mambo ya kimsingi yani. Niache kusimamia nyumba yangu kule ambayo unaijenga. Mambo ambayo mimi nitafaidika baadaye, mimi na familia yangu. Na niende kwenye msiba kweli? Alafu hata kama mimi ningeenda kwenye msiba, unavyoamini wewe kweli mimi ningeenda kwenye msiba, ndiye yule marehemu atafufuka au ni vipi? Au atapona? Basi ingetokea kwa mfano mimi sina shughuli yote ya kufanya kimsingi ambayo inaingiza pesa. Nipo tu nimekaa mtaani, sina kazi yoyote ile. Hapo angalau kidogo ningefikiria, yaani ningeweza kwenda kwenye msiba tena kwa kujilazimisha. Lakini sio kwenda tu eti kwamba mtu fulani kafa eti mimi niende. Haiwezekani.
Unakosea kakaangu, unakosea kwa kauli zako. Ina maana kwenda kumzika mtu mpaka uwe hauna shughuli ya kufanya, yaani uwe hauna kazi ndio uende ukamzike mtu. Alafu kingine yule ndugu yetu, kwa nini? Kwa nini umemfanyia hivyo? Kama alikukataa anabaki kuwa katika mapenzi, lakini yule ni ndugu na tena ameshafariki. Kumbuka harudi tena, ameshafariki. Asi, najisikia vibaya sana ikiwa kama ndugu yangu, najisikia vibaya mno. Kwani umekuwa na moyo wa kikaidi hivyo? Hivi jamii inakuangaliaje? Watu baki kwenda kuzika dada yako alafu unazurura. Japokuwa ni mkubwa lakini bogus, hauna kitu. Sawa
Sikia. Wala tusipoteze muda kabisa. Alafu yani kama huna cha kuzungumza, kama huna kitu cha muhimu ambacho kuongea mimi na wewe, yani bora ukarudi kule kule kwenye msiba ulipotokea, alafu kalie kama unavyolia hapa. Lakini si kunilia mimi, kwa sababu ukilia mimi kama nachulia. Kwa hiyo samahani sana kwa hiyo.
sawa, nimekuelewa.
Alamsiki.
Ndiyo mamangu.
Mwanangu, Mwenyezi Mungu ana mipango yake na kila analopanga Mungu huwaga halipangui. Ni kweli hapo umekuja kwa lingine, lakini Mwenyezi Mungu naye ameleta la kwake. Lakini msiba umeshakwisha, matanga yenyewe tumemaliza. Nachokomba baba, urudi mjini ukaendelea na familia yako.
Sawa mama, nimekuelewa. Lakini unahisi nikikuacha peke yako utakuwa mpweke mama?
Hapana baba,
Sawa. Unajua nini mama? Juu ya kifo cha dada yangu kuna hali ya sitofahamu ambayo inaendelea mama. Kwa hiyo nilikuwa naomba unipe kama siku 3 tu hivi. Nikikamilisha jambo langu basi nitaondoka mama.
lakini kifo cha ndugu yako si kifo cha kawaida. Alafu pia ameandika barua na vidonge tumevikuta pembeni. Unafikiri kuna kitu gani tena?
Ndiyo mama.
Na utavyoendelea kukaa hapa kazini huko itakuwaje baba?
Kuhusu kazi mama, usijali, maanake haya ni moja ya majukumu yangu. Na vile vile Yangu inaniruhusu nimsaidie mja anahitaji msaada. Kwa haya ni majukumu yangu. Naweza kusema kwamba nje ya dada yangu, hii ni moja kazi yangu. Kwa hiyo bado nipo kazini mama.
Sawa baba. Kwa umeamua mwenyewe kwa ridhaa yako na unaona kazini kutakuwa hakuna matatizo, basi mimi niko pamoja na wewe.
Ila katika pita pita zako mama, au kama utasikia kuna mdada wa kazi nilikuwa naomba aje hapa nyumbani kwa ajili ya kusaidia kazi ndogo ndogo. Si unajua utakuwa peke yako mimi nikiondoka.
Baba, unashaka na nini? Mimi naweza tu nikakaa peke yangu.
Sawa mama, nimekuelewa.
Unajua ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, na urafiki wetu umepelekea mpaka tumekuwa ndugu sasa. Lakini kuna kitu mimi na mashaka nacho juu ya kifo cha dada yako. Hata kama kafariki, lakini kifo chake kina utatanishi sana juu ya kitu ambacho tulikutana nacho, barua na vidonge. Mimi nahisi hapa kuna mkono wa mtu.
Hapo. Nashukuru sana kwa kuzielewa hisia zangu na kutambua machungu gani ninayopitia kwenye moyo wangu kwa sasa. Naweza kusema wewe ni mtu wa kwanza sana kugundua changamoto ninayopitia kwenye moyo wangu kwa sasa. Hapo ulichoongea ni kweli. Kifo cha dada yangu kuna mkono wa mtu na ameweka hali ya sitofahamu kwa jamii nzima inayotuzunguka. Nahitaji msaada wako, na msaada ninaohitaji kwako ni wa vitendo, sio maneno. Kama
Fei, kumbuka awali nilikwambia wewe ni rafiki yangu mkubwa sana, na tulivyo sasa kama ndugu. Kwa tatizo lolote au jambo lolote ambalo utakuwa nalo wewe, basi na mimi ni la kwangu. Mimi naamini kwa taaluma uliyokuwa nayo tutapata ukweli kifo cha dada yako. Naamini hivyo. Alafu ninachokushauri, punguza mawazo, nafanya kazi yako vizuri.
mambo vipi?
Safi vipi?
Safi mzima.
Mzima umependeza.
Asante.
Faisal, pole kwa msiba kifo cha dada yako.
Asante Aisha.
Unajua msiba unaumiza na pia kuna huzuni ndani yake, ila kwa upande wangu imekuwa bahati sana.
Bahati? Bahati ya nini hiyo Aisha?
Faisal, kwani umeoa?
Hapana, bado sijaoa.
Unaweza kutunza ahadi. Mpaka leo hujaoa.
Ni ahadi gani hiyo Aisha?
Nashukuru. Hata siamini, imekuwa bahati kwangu. Maana umeikumbuka ahadi yangu mpaka leo hujaoa.
Aisha, bado upo serious nalo hilo swala?
Faisal, mimi nakupenda kweli. Na kipindi chote hicho mimi nimekusubiri.
Sawa. Nashukuru kwa upendo wako. Tena asante sana. Maana kuhifadhi upendo kwa muda mrefu ni kitu kigumu sana kwa mwanadamu. Ila Aisha, ningeomba unipe muda kidogo sana. Kwa sababu ya kifo cha dada yangu kuna hali ya sitofahamu ambayo inaendelea kwa sasa.
Haina shida Faisal, ila fuatilia. Mwisho kabisa kumaliza ni fati. Kuna kitu nahitaji kuambia.
Kitu? Ni kitu gani?
Usijali Faisal.
Aisha.
Ndugu wangu.
Yeah, brother.
Cha muhimu hakikisha kazi inaisha kwa haraka mapema iwezekanavyo. Maana kuna kazi nyingine itakuwa ikafanyike. Alafu wewe ndio msimamizi wa kule. Sasa utakapofeli mtafeli wote.
Sawa brother, nimekuelewa. Mbona unaona mazingira? Shikaji kashakaribia kumaliza, ila alichosema yeye basi kesho atamuita mwenzie ili kusudi wamalize haraka. Umeona? Kwa sababu nimemuelekeza hali halisi. Sio kazi hii tu, ipo nyingine. Inabidi tufanye haraka haraka ili tumalize.
Dogo, nakutegemea usiniangushe.
Habari yako?
Sasa vipi? Unakuwaje? Bwana karibu sana bwana. Dogo. Basi mimi nafikiri tuendelee kufanya kazi.
Basi sawa. Ngoja Sawa nisha.
Kuwa makini bwana. Haya. Bwana, karibu tukae. Karibu sana bwana.
Unajua, naomba nikupe hongera. Vijana wengi sana pesa zao huishia kwenye matumbo na starehe, na si kuangalia maisha yao baadaye. Ila onekana kujitoa. Hongera bwana.
Nashukuru sana.
Mimi bwana nimekuja hapa na jamaa moja nataka nikueleze. Ansi, sikufichi wewe, mimi ni ndugu yangu kabisa. Unaona eh? Ila kuna kitu kinaniumiza kichwa sana. Kifo cha dada yangu kinanihuzunisha sana, wala sijui nifanyeje. Mwenzangu, kuna kitu gani ambacho nakifikiria?
Samahani kama sijakuelewa.
Unaonekana kabisa uko na mimi.
Samahani kwa hilo.
Unaweza kuniambia kwa Kwa nini hukuja kuzika mazishi ya dadangu?
Kweli. Unajua maswali mengine unaniuliza unanipa wakati mgumu sana kuyajibu. Kwa sababu hivi kwa mfano mimi kama sikutokea kwenye mazishi tatizo gani? Au kama nikitokea kwenye mazishi au unavyoona au unavyoamini kabisa ndio atakuwa mzima au atafufuka.
Ansi, sina maana hiyo. Mwanangu nikutaka kujua tu wenzangu umelipokeaje hili swala. Good luck brother. Nilikuwa naomba niwahi nyumbani.
Hebu rekebisha lugha yako. Ulikuwa unaomba uwe nyumbani au unaomba uwe nyumbani?
Naomba niwahi nyumbani.
Okay. Najua uko sawa. Ila kila kitu kitakuwa sawa. Karibu sana.
Besha mdogo wangu. Samahani, nilikuwa na maongezi naye kidogo ndio maana nikakuita pembeni hapa tuongee. Unajua Sabrisha, Januzi wewe ni dada yako, tena mlikuwa mnapendana sana na sana. Na ni watu ambao mpo karibu sana mlikuwa. Lakini kuna maswali mawili matatu nitaka nikuulize. Hivi unafahamu kitu gani juu ya kifo cha dada yako Januzi?
Hapana. Mimi sifahamu chochote kile kaka juu ya kifo cha Janus. Ninachokumbuka mimi siku ambayo amefariki Janus, nilikuwa saluni. Nilienda kujiandaa kwa ajili ya harusi yake. Unanikumbusha tu machungu kakaangu, lakini mimi sijui kitu. Nilipokea taarifa nikiwa saluni kwamba Janus amejiua. Kaka, tena mwenyewe ulishuhudia vidonge alivyotumia kujiua Janus na barua ambayo ameacha. Mimi sifahamu chochote juu ya kifo cha Janus. Vipi kwani?
Unahisi kwamba kuna ukweli kati ya vile vidonge na ile barua kwamba amejiua?
Ni kweli kaka, kwa sababu tulishuhudia akiwa amefariki na vidonge na ujumbe ambao ameacha kakaangu. Sioni mimi kama kuna kitu kingine.
Na wala hukuwahi kusikia kama ana ugomvi na mtu yoyote huko nje?
Hapana. Kwa muda wote ambao nilikuwa na Janus natembea naye, hakuwahi kuniambia na sikuwahi kusikia kwamba ana ugomvi na mtu yoyote yule. Hakuna mtu ambaye ana ugomvi naye hapa. Mimi sijui hivyo na sijai kusikia.
Na unavyohisi ile ndoa alikuwa hajalazimishwa, aliamua mwenyewe?
Hapana kaka. Mimi alikuwa tu ananiambia kwamba anampenda mwanaume wake na anajulikana hivyo kwamba wamependana, ndio maana anataka kuoana. Na nimesababika kwa sababu wanapendana, amesababisha mpaka amemkataa kaka Hansi kwa ajili ya yule mwanaume. Walikuwa wanapendana kwa dhati. Na ndoa aliipenda mwenyewe kakaangu. Mimi sijui nini kimemfanya mpaka kajiua dadangu, mwenyewe sielewi.
Basi mdogo wangu usijali, nitaka tu nijue. Sawa, kwa sababu nyinyi mlikuwa mpo karibu sana. Kwa hiyo kuhusu hilo usijali. Mimi naomba nikuache.
Karibu, karibu hata upate chai.
Hamna shida. Mimi naumiza kichwa sana juu ya kifo cha dada yangu, kitu ambacho kinanifanya nisiwe na amani kabisa. Nakumbuka mara ya mwisho kuonana na wewe uliwahi kuniambia nifanye uchunguzi wangu kwa umakini sana, nikimaliza nikutafute. Sasa nimefanya uchunguzi wangu, lakini bado picha maalum haijanijia kichwani mwangu, na nimeona msaada wa mwisho ni wewe Aisha. Naomba uniambie ukweli juu ya kifo cha dada yangu. Unajua nini Aisha? Faisal anakupenda sana.
Kweli.
Naweza kusema upendo wako kwangu ni mzito mno, lakini nashindwa kuwa na amani kwa sababu muda mwingi sana nafuatilia uchunguzi wa kifo cha dada yangu. Ndio maana hata moyo wangu huwezi kushuhudia upendo wako kwangu. Nia na mazumuni kuja huku kijijini Aisha, Ilikuwa ni kuja kuhudhuria shughuli ya dada yangu na vile vile nifanye mpango wa maandalizi ya ndoa yetu kati yangu mimi na wewe.
Kweli?
Kweli Aisha. Lakini haikuwa ndoa tena, bali umekuwa msiba. Kwa mambo mengi sana yamevurugika kichwani mwangu. Mimi napenda kuishi na wewe. Napenda uwe mke wangu. Unajua ni msichana mzuri sana. Kana kwamba ukipita mbele ya macho mwanaume yote lazima akutamani. Naomba tufanye haraka ili nisipoteze bahati kwako. Naomba niambie Aisha, ni nani amesababisha kifo cha dada yangu?
Faisal, hii ni siri ambayo nimeitunza kwa muda mrefu. Ila nakwambia kwa sababu tu nakupenda. Lakini pia mimi naogopa.
Unaogopa nini?
Naogopa kukuchonganisha na watu. Tena hasa hasa ndugu zako.
Ndugu zako.
Ndio.
Ndugu zangu mimi? Labda nikwambie kitu kimoja Aisha. Unajua mimi ni afisa mpelelezi. Nimekutana na kesi ngumu sana kuliko hizi. Lakini nilipambana nazo na ushahidi ukipatikana, na bila kumtia mtu hatiani wala kuonekana na makosa. Ninao uwezo wa kuficha katika ubavu wangu wa kushoto na kutokujulikana na mtu yoyote yule. Samahani Aisha, mbona uko mbali na mimi? Unajua nini Aisha? Siku moja natamani nikaishi nawe mjini, tuangalie maisha yetu, unizalie, upendeze, uwe na familia yako Aisha, ili siku moja ukija kutembea huku nyumbani mwenzako kutamani. Kwa hiyo tufanye haraka mno ili niweze kumalizana na hii kesi. Baada ya hapo tutafunga ndoa kubwa sana.
Faisal, utanitunzia siri yangu.
Ndio nitakutunzia. Wewe niamini tu.
Nahitaji nifiche mtu asinifahamu kwamba mimi ndio nilikuwa najua kila kitu.
Ni nani? Ni nani Aisha?
Ni mjomba wako.
Mjomba wangu?
Na hata sijui alikuwa na maana gani kwa wewe.
Mjomba wangu mimi? Hapana. Haiwezekani Aisha. Mjomba si kweli. Utakuwa umekosea.
Faisal, kuna siku nilikuwa natoka
Mjomba, lakini nadhani mjomba, kuna kitu nataka nikwambie. Panapo ukweli mjomba, basi uongo jitenga.
Unasema hivyo kwa maana gani?
Sina maana mbaya sana, ila nataka nionyeshe jamii kwamba juu ya uzoefu wa kazi yangu. Nadhani mjomba unanifahamu mimi nafanya kazi ya aina gani. Mimi ni afisa mpelelezi mjomba. Nimekutana na kesi nyingi sana huko mjini, tena kesi ngumu kabisa za mauaji. Sikuwahi kushindwa hata siku moja. Natumia experience yangu katika kazi.
Mjomba, huoni kama wewe unatengeneza tatizo kubwa kwa upande wako? Leo wewe unalifuatilia hili, inawezekana katika upande wa huyo marehemu dadako wanaweza kawa wakapatikana watu, au upande wa mjombako mimi huku patikana watu. Wewe huoni kama unaweza ukapata tatizo mjomba? Wanaweza wakakuua wewe. Wakikuua wewe mimi nitapata nini? Angalia banda umenijengia wewe. Naishi mambo mengi sana nisaidia wewe. Sasa ukifa wewe mimi nitafanya nini? Nitaishi vipi? Msaada nitaupata wapi?
Mjomba, mimi nimekula kiapo katika kazi yangu, na kiapo changu ni kuutenga ukweli ukae pembeni na uongo kuudhihirisha dhahiri mbele za watu. Kwa kuhusu hilo mjomba, sitomdhalilisha mtu yoyote. Kitu cha msingi, ndani ya siku 3 mjomba, nitakuwa na ushahidi wa kutosha aliyeua ni nani.
Ah, mimi mambo kama hayo mimi ndio nayachukia. Mjomba unang'ang'ania tu jambo. Niangalie tu, lakini wewe mimi nakwambia ukweli. Wewe mtu unafuatilia jambo, yaani unang'ang'ania kabisa jambo. Wewe mkorofi. Mimi nakwambia, wewe mjombangu wewe mkorofi. Unafanya kazi ambayo wewe mkorofi. Mimi nimekwambia. Tena nimeshakuona. Mimi bwana, wewe mkorofi. Mambo kama haya mimi sitaki kabisa namna hii. Yaani wewe mtu unang'ang'ania jambo unang'ang'ania. Yaani wewe huna dogo bwana. Yaani mtu amekufa mwenyewe wewe unang'ang'ania. Ah, mimi bwana, potelea mbali. Ah. Mimi nafikiria kwamba huu msiba umeshaisha. Hii wiki ya pili sasa hivi. Huyu Faisali kaacha kazi zake huko. Amekuja hapa, anakaa hapa, anakaa tu hapa, baada ya kurudi kazini, yeye anazidi kukaa hapa. Anafuata nini hapa? Anatafuta nini? Msiba umeshaisha. Je, huko akimtimua kazi hapa atafanya kazi gani?
Ni kweli kaka, lakini Faisal ni mtu mwenye akili zake timamu. Na hapa yupo kwa ajili ya kazi, wala Faisal hayupo kuzuga hapa. Na hii ni mojawapo katika majukumu ya kazini kwake. Tumwache tu afuatilie.
Sawa. Pamoja na hayo, huyu kajiua mwenyewe. Bado kaandika hata barua, maandishi yapo kwamba ni asihusike mtu mwingine yoyote juu ya kifo changu. Sasa huyu anafuatilia nini? Huyu Faisal anafuatilia nini? Yaani mimi katika ujinga ujinga kama huo, mimi sina habari nao. Huu ni ujinga kabisa. Huyu mtu anakuja anafanya mambo ya kijinga jinga tu, alafu wewe unamwangalia. Unamwangalia nini sasa?
Sasa kaka, mbona una jazba kaka?
Kaka nini? Kwenda zako huko bwana.
Kaka.
Sina habari. Mimi naondoka.
Vizuri. Nilikuwa natoka kazini katika mizunguko yangu ya shughuli zangu za kila siku. Nikakutana na mjomba mzee Kombo hapo chini karibu na kwa mzee KKS pale. Sasa navuka ile bonde la mzee KKS pale, nikakutana naye akawa ameniita Kakoso, Kakoso. Kiasi fulani nikashangaa kwa sababu huwa sina mazoea ya kuwa karibu na yule mzee. Sababu unajua vile anavyokuwa yuko serious sana kidogo namuogopaga. Akaanza kuniuliza vitu ambavyo kiukweli sikumuelewa. Na sana sana alikuwa anamzungumzia Faisal.
Juu ya nini?
Kwa anavyoonyesha ni kama hataki Faisal aweze kufuatilia kifo cha mwanao Janus. Sasa sielewi kwa nini ili swala la Faisal kufuatilia na kupeleleza kifo cha Janus yeye hataki. Sio hili mnalifahamu kwamba yule mzee hataki hilo?
Hilo nalifahamu baba. Kakangu hapendi kabisa Faisal anafuatilia kifo cha ndugu yake. Lakini sijui kwa sababu gani. Ila mimi mwenyewe nipo lazima mwanangu alifuatilie hilo swala. Yeye anakataa, sijui kwa nini, mimi sielewi. Ndio.
Mzee Kombo anaanza kunipa wasiwasi. Ananipa wasiwasi kwa sababu gani? Isije ikawa anahusika kwa namna moja au nyingine juu ya kifo cha marehemu Janus. Unajua kwa nini nasema hivi? Kama utakuwa unakumbuka, Mzee Kombo pamoja na wewe mlikuwa katika msimamo mmoja wa kutetea kwamba Janus aolewe na mwanae Hans. Lakini baadaye ukaja ukageuka. Ukakataa kwamba mwanao asiolewe na Hans na kumwacha kwamba Janus afanye maamuzi. Shaka yangu ilipo ni kwamba inawezekana Mzee Kombo akawa alikasirika na lile tukio. Akaona kwamba aidha yeye ashiriki kifo hicho au mwanae Hans, na muda mwingine inawezekana aliwatuma watu. Sasa anahisi kwamba Faisal atakapoendelea kulifuatilia hili tayari ni kwamba atagundulika kwamba wanahusika kwa namna moja au nyingine na wataingia katika mikono ya sheria. Ndio maana anataka Faisal aache kufuatilia swala. Sijui unalichukuliaje li mamangu?
Baba, mimi na wewe hilo hatulijui kama kaka anahusika katika kifo au la. Kwa sababu shemeji yako ana uzoefu na hii kazi, basi tumwache alifuatilie hili swala, kisha atatupa jibu. Ili kama kaka kweli anahusika au kuna mtu mwingine.
Sawa. Mimi nafikiri kwa uzoefu alionao Faisal na kwa kuwa ni shughuli ambayo ameisomea, tutapata ukweli. Kama kifo cha Janus kina mkono wa mtu, tutajua.
Kweli.
Basi sawa mama, mimi ngoja niende kwa sababu toka nimetoka kazini hata sijafika nyumbani. Nimekutana naye nikaona kwanza nifike hapa.
Sawa baba, nashukuru kwa ushirikiano wako.
Kwa sababu ilinishtua kidogo.
Mama,
Naam baba.
wewe umeshakuwa mtu mzima mama wangu. Una uwezo wa kulipokea jambo lolote lile ambalo linalokukabili, liwe zito ama jepesi.
Sawa.
Na ndio maana ukaambiwa mtu mzima ni jalala, anapokea kizuri na kibaya.
Haswa.
Mama, kuna habari ambazo nimezipata
Taarifa ipi?
juu ya kifo cha mwanao ama cha dadangu Januzi. Aisha nilikutana naye, yule mwanamke anayenipenda.
Yule binti yule.
Aisha ameniambia na kuna habari ambayo amenipa juu ya muuaji aliyemuua dadangu. Mama, naomba ulipokee hili swala. Anayehusika na hiki kifo ni kakaako,
Eh? Mjomba wako wewe?
ni mjomba wangu.
Ina maana kaka kweli anaweza kufanya jambo kama hilo? Eh?
Hata mimi mwenyewe mama nilishangaa kama unavyoshangaa wewe, lakini sasa nilikuwa katika uchunguzi zaidi mamangu. Nikirudi jioni na kuahidi mama, nitakuwa nishamgundua mbaya ni nani.
Sawa baba.
Naomba ulipokee mama.
Mimi nimeshalipokea. Tuendelee kufanya huo uchunguzi. Aisha mwanangu, kuwa huru mama.
Kwambia Faisali kina ukweli, kwa sababu sijahadisiwa na mtu, kitu ambacho nimekishuhudia kwa macho yangu. Siku hiyo nilikuwa natoka zangu kisimani. Nilipofika hapa karibia na kwenu, nikamwona mjomba wake Januzi ana wasiwasi, anaogopa, tena akiwa ananyata. Sasa mimi nikatamani kujua kuna nini. Nikasimama. Nikamwona mjomba wake Januzi anaendelea kunyata vile vile, akaingia chumbani kwa Januzi. Baada ya hapo nikasikia sauti, makelele, tena akiwa anaashiria uchungu kabisa. Kisha mjomba wake Januzi akatoka. Alivyotoka alikuwa yule vile na wasiwasi wake na uoga wake, akaondoka.
Kakangu mimi huyo.
Ndiyo. Yaani nilikuwa hata sielewi ana maana gani au kuna ugomvi kati yenu.
Aisha mwanangu. Mimi na kakangu wala hatuna ugomvi wa aina yoyote ile. Isipokuwa Ansi mtoto wa kaka alitaka kumuoa Januzi. Lakini Januzi alikataa na mimi nilikubali maamuzi yake. Nikamwacha achague mtu ambaye anayempenda. Na sidhani kama hiyo inaweza ikawa sababu eti ya kakangu mimi kuhusika na hichi kifo. Sina uhakika na hilo.
Lakini mama, Faisal yupo.
Aisha na wewe, Faisal yupo ila kwa sasa ametoka kidogo.
Basi akija msalimie.
Haya.
Na mimi nimsalimie.
Haya.
Haya, mimi naenda.
Haya, karibu mama.
Mama na mjomba,
Ndio.
nimewaita hapa na kikao na nyinyi kidogo. Nadhani kuna kipindi mama nilikwambia unipe muda kidogo nifuatilie kesi ya mauaji ya dada yangu. Mjomba, nimeweza kupata kithibitisho kabisa cha muuaji wangu.
Utamjua muuaji.
Ndiyo mama.
Unajua?
Mjomba, unakumbuka karatasi?
Hii hapa naikumbuka. Hii ilikuwa mkataba wa kununua kiwanja.
Hiyo ni mkataba wa makubaliano ya kununua kiwanja ambayo wewe ndio uliyeandika hiyo karatasi. Angalia na hii mjomba. Unakumbuka nayo barua?
Hii hapa Juma Saidi. Hii naikumbuka.
Unaweza kuniambia kuna tofauti gani kati ya mwandiko huu hapo na huu mwandiko mwingine?
Hapa. Hapo tofauti ipo.
Tofauti yake uko wapi?
Tofauti hapo ipo. Kwa sababu gani? Haya sio niliandika mimi.
Haya, aliandika nani?
Sikaandika marehemu.
Dadangu Januzi namfahamu vizuri sana, mwandiko wake alianza kufuatilia kwa muda mwingi sana vitabu vyake vya shule na madaftari yake. Huu ndio mwandiko wa dadangu Januzi.
Huu kidogo naelekeana na huu.
Mjomba,
Kweli, hebu angalia vizuri. Wewe jaribu kuangalia vizuri. Hebu jaribu kuangalia vizuri.
hebu jaribu kujinufaisha na wewe kwanza. Kati ya mwandiko huu hapa na huu mwandiko, aliyeandika mwandiko huu ndo aliyeandika mwandiko huu mjomba.
Hebu kaka.
Kwa sababu huu ni mwandiko wa kiume mjomba, mwandiko wa kike hauko hivyo. Mjomba, kwa nini uliamua kumuua dada yangu?
Hebu kaka.
Au kipindi unaandika hii karatasi yeye alikuomba kabla ya kufariki, au alishafariki ndo kaandika hii karatasi? Mjomba, na nilijua kwamba dada yangu hakujua kwa sababu ya hiki kidonge. Nadhani unaona hiki kidonge hakuna hata kimoja kilichopasuliwa na kumezwa. Vyote vikufunguliwa. Kina glasi ya maji ambayo iko juu kabisa, hakunywa maji hata kidogo. Na ndio maana hata siku ile nilipokufuata kwako nilikwambia uniandikie mkataba wa kununua kiwanja. Sikuwa na nia kabisa ya kununua kiwanja, ila nilitaka kujua mwandiko wako baada tu ya kuanza kukushuku. Hivi ni vidonge ambavyo havikufunguliwa hata kimoja. Na aliyeweka vidonge hivi ndiye aliandika hii barua.
Ya madada yangu kujiua mwenyewe. Na aliyeandika hii barua ndiye muuaji, ambaye ndiye aliyeniandikia mimi mkataba wa kiwanja. Kwa nini uliamua kumuua dada yangu?
Kaka! Kweli mimi nazungumza ukweli. Mimi kweli dada yako nilimuoa. Kisa kwa sababu alikataa kuolewa kwa mtoto.
Januzi,
Be.
nimepata ripoti kwa baba kuwa wewe hutaki nikuoe mimi.
Ndio.
Sasa kwa sababu gani sikuoe?
Hujui sababu? Wewe mimi ni kaka yangu. Tena wa damu. Wewe ni mtoto wa mjomba wangu. Hivyo mimi siwezi kuolewa na wewe.
Sasa hiyo mbona kazi rahisi sana? Eh? Yaani hapo ni sawa sawa na kuhamisha pesa mfuko huu kwa mfuko wa pili. Tatizo liko wapi?
Mimi siko tayari kuolewa na wewe.
Yaani hapo kinachotakiwa mimi ni kununua mbuzi na kuvunja undugu.
Hata kama ingekuwa ng'ombe Hans, mimi siwezi kuolewa na wewe. Kwanza nikwambie mimi na mchumba wangu anaitwa Kakoso na nakutambulisha wewe hapa. Hata wazazi sijawaambia. Kwa hiyo mimi siko tayari kuolewa na wewe.
Ah. Kwa hiyo unanikataa kwa sababu na mchumba wako, si ndio?
Ndio, mimi nitaweza kuwa vipi na wanaume wawili? Nitawamiliki vipi? Alafu mimi nampenda Kakoso na wala si wewe.
Sikia Januzi. Unajua tunazungumzia mapenzi hapa. Alafu mapenzi ni utashi wa mtu. Mimi mpaka nakupata wewe tayari moyo wangu ushakupenda na nataka kuwa na wewe kimapenzi, na ikiwezekana ipo siku itokee iitwe wewe uitwe mke wangu na mimi uniite mimi mume wako. Sasa kwa nini hutaki kunielewa?
Naomba unielewe tena kwa makini. Mimi siko tayari kuolewa na wewe na mchumba wangu, nishakwambia.
Sawa, pengine majibu ambayo unatoa sasa hivi kwa haraka haraka kwa sababu hujafikiria, lakini kutenga muda na mimi utapata jibu sahihi sana. Sawa, naomba ulifikirie hilo swala.
Aka.
Tafadhali nakuomba.
Sina muda wa kutenga. Hapo ndio nishamaliza. Siko tayari kuolewa na wewe. Na sababu wewe mwenyewe unazijua. Kwa hiyo siko tayari.
Sawa, basi naomba ukae chini ufikirie kwa umakini zaidi kisha unipe jibu sahihi. Sawa?
Mwanangu, vipi mbona nywele ziko hivi eh?
Kichwa kinaniuma mama.
Ndio timtimu hivi mama?
Nimefumua ili nikazioshe. Hata nikimwagia maji kidogo itakuwa angalau angalau.
Haya mamangu, baadaye nitakusema.
Sawa.
Januzi mwanangu, umri wako sasa hivi umeshakuwa mkubwa. Na faraja ya mimi mama yako nahitaji uwe na nyumba kama nilivyokuambia. Na kwa umri wako ukiwa na mji wako utapendeza sana mama yako. Na maana ya kusema hivyo, mchumba tayari ameshapatikana.
Mama bwana, mchumba huyo amepatikana lini? Na kati mimi hapa nyumbani sijakuletea hata mtu.
Ni kweli huwezi kujua kwa sababu mambo yenyewe ni ya ndani. Na mchumba huyo si mwingine ni kaka yako Ansi.
Mama, mimi kuolewa na Hansi. Hujui kama Hansi ni mtoto wa mjomba? Mimi siko tayari.
Januzi, mimi nimeshakaa na kaka yangu, nimeshazungumza kila kitu. Kilichobakia ni kukufikishia wewe tu.
Mama, ina maana hata wewe unaunga mkono mimi kuolewa na mtoto wa kakaako? Kweli mama? Mimi Hansi ni binamu yangu. Tena ukiacha tu binamu, yule ni kakaangu kabisa. Yule ni mtoto wa kakaako wewe. Hata nioaje mimi mama?
Ni kweli mwanangu, lakini udugu utavunjwa na mbuzi. Yule ni BINAMU yako, wala si ndugu yako wa kuzaliwa tumbo moja. Na usione hivi ninavyoongea kwa upole, namaanisha kwamba wewe uolewe na Asi.
Mama, mimi siko tayari kuolewa naye.
Utaolewa.
Kakoso, kuna taarifa zako nimezipata.
Mimi taarifa zipi?
Hivi kwa nini unataka kuingilia kwenye familia yetu?
Hansi, sijakuelewa bado. Yaani nataka kuingilia kwenye familia yenu vipi?
Ina maana unataka kuniambia kuwa Janusi hajakwambia kuwa mimi mchumba wake?
Wewe mchumba wake?
Hilo sio swali, bali ni jibu. Pigia mstari.
Hansi, mimi ninachofahamu kwamba Janusz ni kuna uwezekano gani wa wewe kuweza kumuoa mtoto wa shangazi yako yule kama dada yako? Alafu sina taarifa za aina yoyote zile ambazo zinazoelezea kwamba wewe ni mchumba wa Janusz. Sielewi yani.
Kuhusu hilo wewe wala halikuhusu. Alafu mimi hata kama nikimuoa mtoto wa shangazi yangu, mtoto wa anko wangu, mtoto wa dada yangu, wewe hata likuhusu hilo. Labda tu nikwambie kitu kimoja, ili nionye kwako, na huwa usirudii kuongea tena kitu kama hichi katika maisha yangu. Nikiongea huwa nimemaliza kuongea. Sasa nimekuita kistaarabu tu, kwa sababu namheshimu rafiki yangu karibu sana, tunaheshimiana sana. Sasa sitaki tuvunjane heshima. Tafadhali naomba ukae mbali na Janusz, yaani muone kama kituo cha polisi. Tafadhali.
Hansi, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi Janusz hajawahi kuniambia taarifa kwamba ana mchumba, wala hajawahi kunipa taarifa kwamba wewe unataka kumuoa. Na mpaka sasa hivi kuna process ambazo zipo, mimi nataka kuja kujitambulisha nyumbani kwao. Sasa nashangaa unavyoniambia eti kwamba wewe ni mchumba wake, sielewi. Ni uchumba namna gani? Sijui.
Nachozungumza ndicho nachomaanisha. Mimi hapa nazungumza hapa ndiye mchumba wake Janusz.
Hansi, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri sana. Na hilo swala mimi nitalifanyia kazi. Unajua kuna habari ambazo zinanisikitisha. Japo sio rasmi sana, ndio maana nikaona kwamba nikakuomba tuonane ili niweze kuzungumza na wewe. Nimesikia kwamba unataka kuolewa na kakako Hans. Taarifa hizi zina ukweli?
Ndiyo kweli upo.
Kwa hiyo unataka kuniambia unataka kuolewa na Hans?
Taarifa ndivyo ziko hivyo, ila mimi siwezi kuolewa na Hans. Na unajua kwa sababu gani? Mimi nakupenda wewe na sio Hans.
Janusz, unajua Hans sio mjinga. Hans ni mtu mzima anajielewa. Hawezi akatoka tu akafika na kuja kuniambia unajua kanifuata pale kijiweni pale. Kafika ananiambia kwamba wewe Kakoso na kuomba uachane na familia yako. Namuuliza kuachana na familia yako kivipi? Ananiambia kwamba Janusz ni mchumba wangu na nimesikia kwamba wewe unamfuatilia. Sasa nipo katika sintofahamu, yani kuna kipi ambacho kinachoendelea kati ya wewe pamoja na Hans?
Sikia Kakoso, nikwambie. Kama nilivyokuambia awali, hizo ndio taarifa ambazo zipo. Lakini mimi siwezi kuolewa na Hans hata kidogo.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Hans tunaweza kujitungia kwamba anataka kuoa ikiwa kwamba yeye hajafuatilia mambo yanayotakiwa hapo kweli?
Mambo hayo yalifanyika. Familia ilikaa.
Mjomba alikuwepo na mama alikuwepo.
Yaani unataka kuniambia kwamba na mama yako pia yuko tayari kuona wewe unaolewa na Hansi, ndio?
Hapana. Mama hajaunga mkono hili swala.
Yaani naomba unisikilize. Hansi sio mtu mjinga. Kwamba anaweza akataka tu kukuoa wewe hali bado hajaongea na wewe. Lazima kutakuwa ameshaongea na wewe na mkafikia mwafaka, ndio maana wazazi wakakaa. Nahitaji kitu kimoja. Huu uji wangu ambao nimeurudi, nahitaji nifike mpaka nyumbani kwenu. Kama kweli una mpango wa kuolewa na mimi, nahitaji niweze kuonana na familia yako. Hasa naone na mama kwa kujitambulisha rasmi. Ili nibaini kwamba unachokizungumza ni kweli, upo tayari kuolewa na mimi.
Ngoja nikakae na mama. Kisha nitakwambia lini.
Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mama yako hafahamu taarifa kuhusu mpaka useme kama utakuwa utakaa naye? Hivi kweli yani swala la mimi kufika nyumbani unasema eti mpaka ukampange mama yako akikubali ndio unije, asipokubali?
Mama atakubali. Na nilishaongea naye mama na nilishamuelewesha kila kitu.
Okay, sawa. Haina shida.
Sawa.
Kama utafanya hivyo itakuwa vizuri na utafanya niamini.
Hamna tabu.
Lakini hizi nywele hizi inabidi nikupe pesa ndio kasuka. Kwa sababu natakiwa upendeze pendeze kidogo. Huwezi kuwa mchumba wangu afu hivyo nitachekwa mimi hapa.
Wewe. Sawa.
Lakini sikupi sasa hivi. Ukishaongea na mama yako nikaja nyumbani nitaanza kukuhudumia, maana nisije nikatoa pesa.
Hansi. Hansi. Wewe kilichokutuma kutoa miguu hapa nyumbani kwenu kwenda kijiweni kumfuata Kakoso inakuhusu nini hasa?
Lakini mimi nimefanya vile kwa sababu ya kutetea mapenzi yangu mimi na wewe. Eh? Haiwezekani aingilia mahusiano yangu mimi ya kimapenzi. Yeye inamhusu nini? Na nimefanya hivi kwa sababu nakupenda mpenzi wangu.
Nani mpenzi wako? Wewe nisikize nikwambie. Yaani wewe swala la mimi la kuwa na wewe na mapenzi na wewe sahau kabisa. Kwanza sikupendi hata kidogo. Na tabia unayofanya wewe na baba yako mnajadili juu ya wewe kuja kunioa mimi, hilo sahau. Mimi na wewe hatuna mapenzi. Na hayo mapenzi unayolazimisha wewe ni ya kizamani, hizo ni mila zimepitwa na wakati. Na hata zingekuwa hizo zamani, mimi nisingekubali kuolewa na wewe. Wewe ni binamu yangu, kumbuka. Unaelewa hilo?
Mimi simaanishi hivyo. Mila desturi sio sababu mimi kukupenda wewe. Sawa? Moyo wangu nakupenda kwa dhati, ndio maana nafanya haya yote. Hebu naomba unielewe mpenzi wangu, usinifanyie hivyo.
Wewe tulia hapo hapo. Upendo huo upi? Sasa kwa taarifa yako, mimi wewe sikupendi hata kidogo. Nampenda Kakoso. Na tena hivi karibuni Kakoso anakuja nyumbani, anakamilisha masuala ya barua ili tufunge ndoa. Na ukimwona Kakoso, mwite shemeji. Na ukiendelea kumfuatilia Kakoso, mimi na wewe ndugu hapo hakuna. Mimi napita kushoto, wewe unapita kulia na kuona kama jirani.
Sasa lakini kwani tufike kote huko jamani eh? Naomba nielewe, naumia. Eh? Au nataka mimi nipige makelele kote hapo ajue kama mimi nakupenda. Au nataka nifanye nini mimi? Eh? Niambie, mimi nitafanya tu mama, nitafanya.
Wewe niachie tambo na majigambo yako, hizo kwangu kama ngonjera. Na tena kwa jinsi ulivyo, ungekuwa msanii, ungekuwa unatiririka na mistari vizuri sana. Wewe achana na mimi. Niseme tu asante sana. Nashukuru mno kwa uamuzi ambao umeuchukua. Yaani kuniruhusu mimi kubaki na yule mchumba wangu. Nina furaha sana.
Na mimi mwanangu nilitazama hilo kwa kina, nikaona nikuache katika huru mwanangu. Alafu nikafikiria kwamba ndoa zina matatizo. Mnaweza baadaye mkaja mkatengana na Ansi, afu aibu ikaja kwangu mimi. Kwa mwanangu mimi nipo lazi tu.
Sawa mama, nashukuru sana. Sasa mama, unakumbuka yule mchumba ambaye nilikwambia kipindi kile?
We.
Leo anakuja jioni.
Ah? Na kaka simu kakununulia yeye. Maana mpya sijawahi kuiona.
Mama bwana, ndio.
Basi mwanangu mimi nashukuru sana. Na pia nina furaha vile vile.
Sasa mama, mimi nikuache hapo, naenda kule ndani nikaandae mambo ili wakija jioni wakute kila kitu kipo sawa.
Sawa. Na mimi itabidi nijiandae ili mkuu wangu akija anikute ni.
Mbona hivyo?
Poa.
Yaani wewe kakaangu unakaa kabisa unakosa raha, yaani muda wote na mawazo, unashindwa hata kula, kisa mwanamke. Hebu sikiliza. Unatakiwa utafute mwanamke ambaye anakupenda kakaangu, sio Janus. Janus kwanza hakupendi, hana mwanaume wake kama upendani.
Hey! Basi. Inatosha. Hebu nisikilize. Yaani Janus mimi ndio ninayempenda. Sawa? Na hata kama mtatenga muda kunizungumzia mimi kuhusu Janus, wewe na Maba, basi mimi nitapambana kadri ya uwezo wangu, nitamuoa Janus. Alafu wewe bado ni mtoto mdogo sana, hujajua nini maana ya mapenzi, nini maana ya kupenda. Inawezekana kama ni mkubwa ukajua mapenzi juu juu tu, lakini hujui ndani ya mapenzi ukoje. Mapenzi yanaumiza. Ukipenda mtu umependa. Lakini sasa wewe hujui nini maana ya kupenda, unazungumza unaona kama kitu rahisi sana vile. Mimi ni kumwacha yule mwanamke.
Hata kama sikatai kupenda kupo kaka, lakini BINAMU yako, mtoto wa shangazi yako, mimi leo siliungi mkono. Ungekuwa unapenda mtu mwingine yote, mbona hapo vijana wengi hapa? Kuna wasichana wazuri. Tena nimekushauri mimi pale hawa mtoto mzuri mweupe kapanda. Shombe shombe kama wewe. Unakaa unawaza Janus. Ana nini Janus? Kwanza msichana yenyewe mbaya, mweusi kama mimi. Mtoto shombe shombe ile pale unafanana naye kila kitu kaka. Hata kama angekuwa mzuri, sio kwa yule BINAMU yako yule, sawa sana mimi dada yako tu. Siliungi mkono.
Hebu nisikie. Yaani utake ustake, lazima nitamuoa Janus. Yaani ukae unajua kabisa ulijue hilo. Yaani hata mfanye nini, hata mkae vikao, mimi nitamuoa Janus. Ila naamini kabisa kwa mzee jinsi anavyonipenda mimi baba yangu, hatoniweza kunisaliti. Ila wewe mpumbavu, kwa akili ambazo ulikuwa nazo za kijinga jinga, wewe endelea, lakini kwa ukijua mimi lazima nitamuoa Janus. Usipoteze muda wako.
Ndio nakwambia hata kuunga mkono, ingekuwa mwanamke mwingine yote ningekuunga mkono na ningeshabikia mpaka ungemwakini, sio kwa Janus. Tena BINAMU yako sipo tayari. Na hata hutomuoa.
Sasa kama mimi ndio nampenda yule mwanamke, basi mimi lazima nitamuoa.
Utaona.
Tutaona.
Samahani kwanza kakaangu.
Bila samani, wewe ni dadangu.
Asante kaka. Kaka, hapa nimekuja na jambo sio kubwa sana. Nimekuja tu kutoa taarifa kwamba Janus hataki kuolewa na Asi. Na sababu inamfanya asiolewe na Asi, kwanza amesema Asi ni ndugu yake, hawezi kuolewa na ndugu yake. Pili, Janus ana mchumba wake, amesema mwenyewe anapendana naye na anataka kufunga ndoa.
Dadangu, wewe ni dadangu, nakufahamu vizuri kwa utu uzima uliokuwa nao na tabia ambazo ulizokuwa nazo. Leo unakwenda kumsikiliza mtoto akupangie wewe, badala ya wewe kumpangia mtoto, yeye anakupangia wewe. Wewe huoni kama ni tatizo?
Hapana kaka, Janus sasa hivi ni mtu mzima, pia mwenyewe ana maamuzi yake. Mimi nikaona nisikae kimya, aje nikujulishe hili kakaangu, umwache mtoto afanye anavyotaka.
Tena umefanya vibaya sana, kwa sababu nikwambie sasa, kwambie kitu.
Ningekaa kimya alafu
Yule binti nimemlea mimi, tabia zake nazijua, tabia zake yule za udokozi, tabia zake yule ni chafu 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 kuliko maelezo. Yule binti umemlea wewe, unamjua tabia zake. Leo unakwenda kumchukua huyo binti kumpeleka huko kwenye familia za watu wengine, badala ya kubaki hapa kwenye familia yetu. Wewe huoni kama huko unampeleka unampoteza huyo? Wewe huoni huko unaenda kumdhuru huyo mtoto?
kaka, jinsi gani mimi nilivyokuwa ninapigania Janus aolewe na mtoto wako, lakini imeshindikana. Binti mwenyewe ameshakataa, mimi nitafanya nini? Au nifanya vibaya kuja kukuambia?
Asante, mimi nimepokea taarifa zako, asante, nashukuru. Unaweza kwenda. Wewe nenda, mimi nitajua la kufanya. Ah, nenda. Wewe umeleta taarifa, nimezipokea.
Sawa kaka.
Njia iko wazi. Watu wengine bwana, yaani mtu anakuwa mkubwa ana akili, lakini anakwenda analeta vitu vya kijinga jinga yake papo papo.
Unakwenda kumsikiliza mwanao. Huyu anapangiwa tu fanya hivyo na anafanya.
Karibu babangu.
Asante mama zaba.
Karibu, karibu sana baba.
Asante.
Jisikie tu uhuru. Ni nyumbani tu hapa.
Kweli ishakaribia.
Naam baba.
Kama nilivyokuambia pale awali kwamba kuna ugeni utakuja na ugeni wenyewe ndio huo unaona.
Karibu baba.
Asante mama.
Karibu sana.
Nashukuru mamangu.
Kuwa huru, uwe na amani, hapa ndo nyumbani.
Sawa sawa.
Na katika yote mama, mengi atasema mwenyewe, maana mimi nikiongea nitakuwa namsemea bure.
Karibu.
Asante mama. Mimi nafikiri mama, mimi sio mzungumzaji sana pia. Kwa kuwa tu ninaamini kwamba kabla sijaja tayari mwanao Januzi alikuwa ameshakwambia kuhusu ugeni wangu.
Kweli.
Na sio ugeni tu, pia atakuwa alikupa taarifa kwamba mimi ni nani kwanza. Lakini sio mbaya kama nitajielezea vizuri mimi mwenyewe, kwa sababu unajua kuna tofauti kati ya kuambiwa na mtu kuzungumza. Lengo kubwa la mimi kuweza kufika hapa ni kujitambulisha rasmi, ili wewe mwenyewe uweze kutambua kwamba sasa mwanao ameshapata mwenza. Jambo la pili, nipende kutoa shukrani za dhati kwako mama yangu, kwa sababu tayari binti yako alikuwa na wanaume wawili ambao walikuwa wote wanataka kumuoa.
Ni kweli baba.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu leo hii mimi nimeweza kupata nafasi hiyo mpaka kufika hapa. Unajua wazazi wengi huwaga wanakuwa wanawekea misimamo wanao na kuwachagulia wanaume wa kuwaoa. Japokuwa na wewe ulikuwa na msimamo huo, lakini mwisho wa siku ukaamua kuuacha na kumsikiliza mwanao mpaka leo hii mimi nimeweza kufika hapa. Kwa hiyo nikupe shukrani zangu za dhati sana kwa hilo.
Ni kweli baba. Asante.
Lakini pia swala zima la mimi niweze kufika hapa ni kwa sababu ya kuweza kujitambulisha rasmi na uweze kujua, kwa sababu laiti kama ningeendelea kukaa naye na ongea naye tu vichochoroni mitaani, ni kama ningekuwa nakudhalilisha. Kwa hiyo nikaona njia kubwa ya kuweza kutunza heshima yako mimi kuweza kufika hapa na kufuata zile taratibu zinazotakiwa. Mimi nina wazee ambao nitaweza kuwatuma ili kusudi waweze kufuatilia hili jambo na nyinyi wazazi muweze kuweka baraka zenu.
Sawa baba, na mimi baraka nilizitoa tangu mwanzo aliponiambia tu kwamba ana mwenza ambaye ni chaguo lake.
Asante sana. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba nitaenda nitaongea na wazee wangu. Tutapanga ratiba zetu ili kusudi niweze kuja rasmi hapa. Nyinyi mtawapa utaratibu. Nafikiri utaratibu wenyewe ni kwamba ni kufuatia swala zima la mahali na kupanga ratiba za ni lini tuweze kukamilisha shughuli zetu mimi na mwenzangu, ili na sisi tukaandae familia sasa.
Sawa baba.
Kwa hiyo kabla ya kuweza kuwatuma wazee kufika hapa, nitawapa taarifa au nitampa taarifa mwenzangu, atawaletea ili kusudi nyinyi muweze kufanya maandalizi yale vitu vya msingi ambavyo vinatakiwa, ili kidogo pasipo usumbufu katika siku maalum ambayo tutaweza kuja.
Sawa baba.
Kwa hiyo nafikiri ni hilo na sina la ziada sana. Sijui labda mwenzangu jana hapo utakuwa na lolote.
Mimi sina hata neno, nasubiria tu ugeni.
Sawa, haina shida. Mimi nafikiri nishukuru tu sana mama yangu kwa kunipokea.
Haya baba, asante.
Basi sawa, nafikiri tutawapa taarifa kabla hajafika kwamba.
Yaani kwanza nikushukuru tu kwa wewe kukubali kuolewa na kakaangu. Yaani nina furaha kubwa sana, sio siri. Nimefurahi maana nilikuwa na hofu juu ya wazazi wako, kati ya mjomba wako na mama yako. Nikasema jinsi wanavyong'ang'ania wewe leo na binamu yako, ingekuwa shida sana kwa kakaangu, angekosa jiko.
Wewe unafikiri mimi ningekubali kuolewa na yule? Mimi napenda kakaako. Kakaako mwenyewe anajua.
Kweli eh? Haya, mimi nafurahi sana kusikia hivyo. Ila mimi nikwambie kitu kimoja, nimeagizwa kutoka huko nyumbani, wameniambia hivi nije kwako nikuulize, je, siku hiyo ya harusi unataka uvae nguo ya aina gani kati ya dukani na ya kushona?
Mimi nataka kushona wifi yangu. Ya dukani muda mwingine zinakujaga zile kubwa, mtaenda sijui mara mtaipunguza, sijui mara mtaifanyaje. Mimi nataka kushona ili nivae nipendeze.
Kweli eh? Basi mimi wakati nataka nikiwa naondoka, itabidi unipe vipimo vyako, uende kwa fundi ufuatilie vipimo ili nipate kuondoka navyo nikupeleke nyumbani.
Mimi Nenda kupima. Hakuna tabu na utaondoka navyo leo leo.
Maana siku hiyo nataka wifi mtu niwe pambe hapa mtaani wanijue.
We.
We acha, yani nataka upendeze kuliko watu wote waliopendeza hapa mtaani kwetu. Pambe hatari.
Ifi yangu. Mimi nashukuru. Na tufanye kitu ende kule kwa hiyo fundi.
Ansi,
Naam baba.
siku nyingi sana na miaka mirefu. Tena kichwa kinateseka juu yako wewe. Nilitegemea kabisa kwamba mwanangu utamuoa mtoto wa dadangu mimi. Ana mtoto wa kike yule ndio umuoe wewe. Lakini kwa bahati mbaya yule mtoto ni jeuri. Hakutaki. Mimi nilikuwa nafikiri kwa nini anakataa? Kumbe kuna kidudu mtu kiko pembeni, kuna kijana moja nasikia tu lakini mimi sijamuona. Kuna kijana moja nasikia yeye ndiye anamsumbua sumbua yule. Ndio maana nakukataa. Lakini mimi naona achana naye huyo mtoto wa kike. Manake mwanamke ukitaka kumuoa alafu anakukataa ukimlazimisha, endapo ukimoa huyo inawezekana ndoa hiyo ikawa sio, na inawezekana akakuletea hata mtoto wa nje ya ndoa. Achana naye, niachie mimi, najua la kufanya. Kwa hiyo mwanangu, mimi nakuomba achana naye huyo, niachie mimi, kuna kitu nitakifanya. Mtoto wa kike nitamfanya kitu, wewe mwenyewe unanijua, nitamfanya kitu, utakuja kusikia na utakuja kuona. Kisha nitamfuatilia yule wa kiume anayeniharibia mimi mwanangu asioe, naye nitakwenda kumpa vitu vyake. Utakuja kuona na utakuja kusikia.
Kweli baba. Yaani unasema ni kweli kabisa. Jamaa nilimuita mimi. Katika muda tukakaa chini tukazungumza vizuri kabisa. Na yeye pia akanielewa.
Ah, kumbe unamfahamu
Amfahamu anakaa chini huku huku kina nani huku kina nani wakina kina Juma.
Juma huyo hapo chini.
Huyo Juma. Nikamuita tukaongea naye vizuri, bwana yule mwanamke naomba uachane naye. Yaani muone kama kituo cha polisi ukimuona. Akasema sawa, mimi nimekuelewa. Na pia sita fanya tena kitu kama hicho. Yaani kanielewa kiujumla. Sasa cha kushangaza, yani kadi siku inazidi kusogea mbele, namuona bado yupo naye karibu yule binti. Yaani wanaonekana kabisa wale wana ushirikiano mkubwa sana na wanapendana kwa dhati. Yaani sijui mimi nifanyeje, sasa sielewi yani baba. Sijui nifanyeje.
Sikiliza mwanangu, niachie mimi, niachie mimi, mimi ndio nitamaliza kila kitu. Nitaanzia huyo wa kike huyo, nitamalizia wa kiume. Utakuja kushuhudia wewe na utakuja kuona tu kwa macho yako, sio kusikia. Utakuja kuona kazi nitakayofanya mimi. Wewe mwenyewe si unanijua. Kiamua kufanya jambo nafanya jambo,
Sawa baba, mimi nashukuru kusikia hivyo. Na pia nakuamini sana kwa sababu siku zote huwa ukipanga maamuzi yako huwa huyapangui. Kwa hiyo naomba mzee wangu usinichoke na uendelee kuwa na moyo huo wa kunisaidia mwanangu kwa kitu ambacho mimi nachokihitaji.
na kuhakikishia hili jambo halitapotea. Mimi kichwa kiliniuma sana na nilijisikia vibaya, mwanangu anahangaika juu ya dada yako huyu marehemu. Kwa hiyo mimi nikaamua bora tu nimridhishe mwanangu.
Ina maana kaka, mwanangu kataa kuolewa na mwanangu kwa sababu ya kumuua mtoto wangu.
Ndio bahati mbaya, naomba mnisamehe.
Hapana.
Sawa mama, haina haja ya kuumia mama yangu. Nadhani huu ni ushahidi tosha kabisa wa kufanya wewe kuhukumiwa kesi yako ipasavyo kabisa. Na sasa hivi kesi yangu imeshatimia. Mjomba, unatuhumiwa kwa mauaji ya Januzi Sultana. Hivyo nahitajika kupeleka naye, kuondoka naye kwenda makao makuu kwa ajili ya kwenda kupata uthibitisho zaidi na kuhukumiwa kesi yako. Sina haja ya msaada wowote.
Huwezi kunisamehe kidogo?
Sina haja ya msaada wowote na kumudu vizuri sana.
Samehe kidogo.